Na sisi waamini wote twaahidi kuyaishi mafundisho yake Mungu wetu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mamlaka ya askofu jimbo, dhamana na wajibu wa mabaraza ya maaskofu Katoliki kama alama ya urika na umoja wa maaskofu, utamaduni wa kifo unaokumbatiwa katika sera na mikakati ya utoaji mimba, kashfa ya nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo ndani ya kanisa na madhara yake katika maisha na utume wa kanisa, kashfa inayopaswa kushughulikiwa kwa kuzingatia haki, ukweli na uwazi. Mateso na machungu ya watu wa Mungu nchini Ukraini ambayo imevamiwa na Urusi. Mifumo ya ubaguzi ni sumu katika maisha na utume wa kanisa mahalia. Wanawake wanayo dhamana na wajibu mkubwa katika maisha ya kanisa na wala si lazima wapewe daraja takatifu ya upadre. Waamini wanaitwa na kutumwa kuwa ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya huruma na mapendo kwa watu wa mataifa pamoja na haki msingi za binadamu nchini China. Haya ni kati mambo mazito na makuu yaliyofafanuliwa na Baba Mtakatifu Francisko wakati wa mahojiano maalum na jarida la Wajesuiti la American Magazine. Amewataka waamini kuwa na msimamo katika maisha, amani na utulivu wa ndani, tayari kukubali na kudumisha umoja unaosimikwa katika utofauti. Katika kanisa hili la Kristo, kuhani mkuu wa Roma aliye mwandamizi wa Petro, ambaye Kristo alimkabidhi kondoo na wanakondoo wake ili awachunge kwa agizo la kimungu, amepewa mamlaka ya juu kabisa, kamili, yanayojitegemea na ya jumla kwa uangalizi wa roho za watu. Hivyo yeye kwa kuwa amewekwa kuwa mchungaji wa waamini wote ili kukuza manufaa ya wote ya kanisa zima na pia ya makanisa pekee, anashika mamlaka ya juu ya kawaida juu ya makanisa yote. Baba Mtakatifu Francisko anasema askofu jimbo anao wajibu wa kuwachunga, kuwaongoza na kuwatakatifuza waamini wake, na anapaswa kutenda kadiri ya mahitaji ya kichungaji bila ya kuathirika na sera na siasa zilizopo. Jambo la kuzingatia ni umoja unaojengeka miongoni mwa maaskofu jimbo kwa njia ya urika wao. Neema ya Kristo Yesu inafumbatwa kwa namna ya pekee kati ya askofu, waamini wake na jimbo husika. Baba Mtakatifu Francisko anawaalika waamini kuondokana na utamaduni wa kifo unaofumbatwa katika sera na mikakati ya utoaji mimba au mimba zinazotungwa kwenye chupa kama sehemu ya kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika maisha ya waamini. Sera na mikakati ya shughuli za kichungaji inapaswa kupewa kipaumbele cha pekee. Vipaumbele vya changamoto za kichungaji kwa makanisa mahalia vijadiliwe na kupewa suluhu katika mikutano ya mabaraza ya maaskofu Katoliki kwa kusoma alama za nyakati, ili wasiegemee upande mmoja na baadaye wakajikuta kwamba wanaaibika kama ilivyojitokeza katika vita kuu ya pili ya dunia. Maisha ya kisakramenti, udugu wa kibinadamu, mahusiano na mafungamano na watu wa Mungu jimboni mwake ni mambo muhimu. Baba Mtakatifu Francisko anasema kashfa ya nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo zimechafua maisha na utume wa kanisa, ambazo kwa sasa zinapaswa kushughulikiwa kwa kujikita katika haki, ukweli na uwazi, na wala si tena tabia ya kufichana na kulindana. Kardinali Sean O'Malley, mwenyekiti wa tume ya kipapa kwa ajili ya ulinzi kwa watoto wadogo, ameendelea kujipambanua kwa kusimama kidete kupambana na kashfa hii ndani ya kanisa, ingawa pia ni tatizo na changamoto pevu ndani ya familia na jamii katika ujumla wake. Kwa upande wa kanisa Katoliki, hii ni changamoto iliyoanza kuvaliwa njuga na Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16. Mapambano dhidi ya nyanyaso za kijinsia ni wajibu wa serikali na jamii katika ujumla wake. Kanisa limetambua dhambi na udhaifu wa watoto wake, linaendelea kukimbilia huruma na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Changamoto za maisha na utume wa kanisa zinapaswa kushughulikiwa kwa njia ya mshikamano ili kuweza kupata suluhu ya kudumu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, vita kati ya Urusi na Ukraini vimepelekea madhara makubwa kwa watu na mali zao. Kuna ukatili wa kutisha unaofanywa na wanajeshi wa Urusi wenye asili ya Chechenia na Buriati. Baba Mtakatifu anakiri kwamba tangu mwanzo wa machafuko ya kisiasa kati ya Urusi na Ukraini amekutana na kuzungumza na mabalozi wa nchi zinazohusika. Amewahi kuzungumza na rais wa Ukraini mara mbili kwa njia ya simu na kwamba akipata nafasi angependa kutembelea Moscow na Kievu. Diplomasia ya Vatikani imekuwa kazini katika kipindi chote cha vita na kumpatia ushuhuda wa mambo msingi walioyaona na kushuhudia.
Kati ya mwaka 1932 hadi mwaka 1933 Stalin alizua baa la njaa ya Holodomor, ambapo watu wengi kutoka Ukraini walipoteza maisha yao. Diplomasia ya Vatican iko tayari kusaidia mchakato wa kupata amani, ustawi na maendeleo pamoja na mafao ya wengi. Baba Mtakatifu anasema yuko karibu sana na waathirika wa mifumo mbalimbali ya ubaguzi na kwamba hii ni dhambi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Watu wote wa Mungu wanapaswa kushirikiana na kushikamana ili kung'oa kabisa mifumo hii, tayari kujenga jamii inayosimikwa katika misingi ya haki, usawa na udugu wa kibinadamu. Baba Mtakatifu anakaza kusema kanisa ni mama na mwalimu, kumbe wanawake wanayodhamana na wajibu katika maisha na utume wa kanisa, na wala si lazima wapewe daraja takatifu ya upadre kama kielelezo cha utimilifu wa maisha na huduma yao ndani ya kanisa. Bikira Maria mama wa kanisa ni kielelezo makini cha ufuasi wa wanawake. Wanawake wanaweza kushirikishwa kikamilifu katika masuala ya uongozi wa kanisa ili kuwawezesha kuchangia karama na mapaji yao kwa ajili ya mafao, ustawi na maendeleo ya kanisa la Kristo. Kumbe kuna haja kwa kanisa kujikita katika katekesi kuhusu dhamana na wito wa wanawake ndani ya kanisa kadiri ya Bikira Maria.
Mama, una vyeo vikubwa vilivyofichika ndani yako wewe. Ni kazi sana kuvijua, maana unatenda sio kwa malipo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mkataba wa kihistoria wa muda mfupi kati ya Vatikani na China kuhusu uteuzi wa maaskofu mahalia ulitiwa saini kwa mara ya kwanza kunako mwaka 2018 kwa kutambua umuhimu wake ukapyaishwa tena tarehe 22 Oktoba mwaka 2020 na hatimaye Oktoba 22 mkataba umeongezwa tena kwa muda wa miaka miwili. Katika muktadha huu, Baba Mtakatifu Francisko anapenda kuonyesha uvumilivu unaosimikwa katika matumaini ili kuhakikisha kwamba kanisa linaipatia jumuiya ya waamini wa Katoliki nchini China wachungaji bora na waaminifu watakaotekeleza vyema utume wao. Lengo la Vatikani ni kuendeleza maisha na utume wa kanisa, ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini China. Pili ni kuwapatia wachungaji wema, bora na waaminifu watakaotekeleza dhamana na utume wao kadiri ya moyo mtakatifu wa Yesu, huku wakiongozwa na ukarimu katika huduma kwa watu wa Mungu, katika kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Kanisa liko makini sana katika maisha, historia na maendeleo ya kanisa nchini China. Huu ni mchakato wa majadiliano ya kina ulioasisiwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ukaendelezwa na Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 na hatimaye Papa Francisko anaendelea kushuhudia matunda ya juhudi hizi katika ukweli na wazi, na kwamba leo hii Wakatoliki nchini China wanajitahidi kuishi Ukristo wao kwa kutangaza na kushuhudia tunu msingi za kiinjili kwa kupata katekesi na mafundisho msingi ya kanisa, huku wakiendelea kuadhimisha fumbo la Ekaristi Takatifu, chanzo na kilele cha maisha na utume wa kanisa, kwa furaha, imani, matumaini, kielelezo makini cha imani inayomwilishwa katika upendo na ukarimu kwa watu wa Mungu. Hii ni hatua kubwa ya ushirikiano na mshikamano kati ya Vatikani, serikali kuu ya China, maaskofu mahalia na waamini wao pamoja na viongozi mahalia. Baba Mtakatifu Francisko anaendelea kukazia umuhimu wa majadiliano katika ukweli na uwazi, na kwamba hii ni njia bora zaidi katika diplomasia ya kimataifa. Watu wa Mungu nchini China wana haki ya kuheshimiwa na kuthaminiwa, na wala kanisa halina nia ya kufanya uongofu wa shuruti, bali wawe ni Wakristo na raia wema wanaoweza kushuhudia tunu msingi za kiinjili. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea mahojiano kati ya Baba Mtakatifu Francisko na jarida la Wajesuiti la American Magazine, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Yesu akamwambia Simoni Petro, weka mpaka baharini, mkazishushe nyavu zenu, mpate kuvua samaki. Simoni akamjibu, Bwana mkubwa, sisi tumefanya kazi usiku kucha, hatukupata kitu. Bwana wetu, sisi tumechapa kazi usiku wote, Tukufanikiwa, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu, nitazishusha neno lako, nitazishusha nyavu. Walipozishusha nyavu zao, walipata samaki wengi, na nyavu zao zikaanza kukatika. Hakuna, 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 hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Hakuna, hakuna,